Shabani King TV.
Ya, e bwana, mambo vipi? Mimi ni Vegosta Babalao na hii hapa ni Shabani King TV. E bwana, fanya una subscribe, like, share na comment. Kwa siku ya leo tunakuletea taarifa fulani ambao wewe utakwenda kuenjoy zaidi, na kwa siku ya leo niko na mabraza fulani watakwenda kujitambulisha wenyewe. Karibu sana braza.
Yep, asante. Kwa majina naitwa Ebalelo ama Victor, hayo ndio majina yangu halisi. Ya, mi ni mwenyeji wa hapa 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 Wichita, ni kijana wenu, ni mkongoaji kwa magrupu mengine huko. Labda kijana anaweza akajitambulisha.
Yeah, naita Shabani King of Drip ama ukipenda niite Shababa King Shebedede. Yeah.
Ya, asante sana. Karibu braza.
Ya, na mimi kwa majina naitwa Chupe, mmiliki wa mtaa wangu. Na leo kama nilivyosema brother, leo tunawaletea mastori fulani, mtakwenda kujifunza. Wale ambao wana akili watakwenda kuelewa na watakwenda kujifanyia kazi swala ambayo tunawaletea leo.
Asante sana. Ya, kwa siku ya leo tunawaletea taarifa kuhusiana na vijana, wasichana ambao tunaishi Marekani. Ukiangalia hali ambayo tulikuwa tunaishi nayo Afrika na ukiangalia hali ambayo tunaishi nayo sasa hivi hapa Marekani vipo tofauti. Kwa hiyo vijana, wasichana tumebadilika, sio kubadilika kwenye tabia tu, hata mavazi. Zamani tulikuwa tunavaa nguo ndefu za kujistiri, lakini ukiangalia sasa hivi hata kwa wasichana sio hivyo kabisa, yani wamebadilisha maadili na sijui ni kwa sababu ya nini. Hivi changamoto inatokana na nini blaza?
Kimsingi ama nikazungumza kwamba kwa nature ama culture ya African hatukuwa kitu tunavaa kwa wanawake wao wakati wanavaa manguo mafupi ama magauni mafupi. Naweza nikasema haya yote wanakuja kuyaiga kwa watu ambao wanawaona huku, baada ya kuona wazungu labda Black American wanavaa nguo fupi, waenda wakapenda na nini.
Yeah,
Naweza kuzungumza zaidi sana hata kwa vijana pia kuvaa manguo kukatika katika nini, madebedesha kwa nyingi. Naweza kuzungumza kwamba wengi tunaiga yale ambayo tunaona wenzetu wanayafanya. Mara nyingi wanaiga kwa watu ama kwenye ma TV.
yeah,
Unasikia unakuja kuta kijana ameshatoga, ametoboa sikio, mara ametoboa pua, unaona vitu kama hivi inakuwa sio kweli. Kwa hiyo naweza nikazungumza vijana wengi sana tunapenda sana kufuata vitu ambavyo vina trend zaidi sana kwenye mitandao ya kijamii.
yeah,
Ya, mimi ningesema hapo brother aliyosema hapo alisema vizuri sana kama tunaiga. Ya, na tukiangalia vijana wengi ambao tumetoka Afrika kule, tumekuja kutana na hali ya huku Marekani. Yaani tumeivaa kama ndo hali yetu ambao tunakutana nayo. Yaani tunajisahau kama sisi ni wakina nani yani. Kwa hiyo kitu kinarudisha sana vijana nyuma na kinabadilisha sana vijana nyuma sana. Ukiangalia na hali ya huku Marekani jinsi ilivyo, nadhani kila mtu anaijua hali ya Marekani jinsi inakuaga tu. Na ukiingia kwenye hali ya Marekani lazima utabadilika tu, utasahau kila kitu ambacho kinakuhusu.
yeah,
Utasahau mila zako, utasahau yani vitu vingi. So hiyo inatuma vijana wengi hadi wengi wanashindwa kuheshimu wazazi wao, anafanya vitu ambavyo havistahili huku Marekani. Unakuta kijana ulikuwa mtu mzuri kipindi huko Afrika, lakini ukifika huku unabadilika. Kwa sababu gani? Mkumbo, umekumbwa na hali ambayo yani tuseme kama ni nini, unafika sehemu ambayo hujawahi kufika, ukifika huku sasa ndo unasema nimefika sasa, natakiwa sasa nifanye.
yeah.
Na wengine vijana ambao wako Afrika huko wanatamani kufika huku ili waendeleze maisha yao mazuri, lakini nyinyi ambao mmepata bahati ya kufika huku, nashangaa vijana wengi tunashindwa kuelewa kwa nini tuko huku.
Kama vile mnaichezea.
Sometimes ukiwa huku jaribu kutengeneza maisha yako.
Yeah, mi kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba inatofautiana na akili sometimes. Hizi akili zetu, unajua kwamba mtu kubadilika inafuatana na akili yako sasa.
Kabisa.
Unaona? Na presque sisi vijana huku sijui kama ni nini, tuseme kama ni pepo nini, kama inaweza kuwa ni nini, maybe vijana wanashinda kwenda kanisani, kitu kama hicho, wala unaona.
Ni pepo tu.
Lakini mimi naona kwamba ni akili ya mtu. Mtu akiamua tu kwamba nifuate kitu fulani na anajua kwamba hichi kitu ni kibaya, unaona, inabidi wewe mwenyewe uache. Lakini ni kwamba tu akili zetu ndio zinatuma sisi kuwa na iga iga vitu vya hivyo. Unakumbuka Afrika ilikuwa kwamba ilikuwa eti kwamba unakaa na wazazi wako wanakuwa wanakuambia vipi mtu anapaswa kuwa anaishi hivi na hivi, unaona? Patana yani kimila inakuingia na kimungu nayo inakuingia, unaona?
Yeah,
Unakuwa na hofu kwamba nikifanya hivi ni vibaya, sio vizuri. Unaona? So ni kitu ambacho naweza nikasema tu ni kwamba ni kufuatana na akili ya mtu. Mtu akiamua tu kwamba nibadilike, na mtu akiamua kusema wasitabadilika, ni vingine vitu vya eti kwamba kuiga na nakubaliana na hicho, kuiga ni baadhi ya percent, lakini naweza nikasema kuiga sio 100% sure. Yeah, lakini ina percent zake kwenye nani. Unaona? Yaani tuseme kwamba mtu kuto kubadilika kwenye hizi hali za huku, wewe mwenyewe kwanza unajua kwamba nina familia zinanitegemea mimi, sasa nikifanya hichi kitu familia yangu itaendelea kweli? Unaona? Na ukuja kukuta mtu kwa mfano kaja huku Marekani kafuata hizi hali za huku, we angalia kwanza kuna sheria huku.
Yeah.
Ukifanya kitu kibaya unaweka ndani.
Yeah.
Ukifanya hivyo unaharibika, unakuja kuwa homeless kama watu wengine ambao wanakuja kuwa homeless. Unaona?
Yeah, na kingine ni kuhusiana na ukiangalia sisi vijana sasa hivi, sijui niseme ndo wenyewe kuiga hiyo. Sasa hivi vijana huwa wanasema, kwa mfano mzazi anakushauria kitu, wewe unasema eti mzee, hivyo ni vya zamani. Hiyo nayo inakuwa inatokana na nini zaidi sana? Kwa sababu tunategemea mama, wazazi huwa ndo wanatupa ushauri mara kwa mara, mtoto wangu fanya hivi au usifanye hivi, hiki sio kizuri, nenda kwenye njia hii. Lakini sasa hivi mzazi akikwambia hivyo, unamwambia hiyo ilikuwa ya zamani, kwa hiyo sasa hivi tunakwenda na kizungu. Hiyo inakuwa sababu gani ambayo inawafanya vijana kuwa hivi?
Ya, mimi hapo sababu naweza nikatoa sababu kama kisa nilivyosema ni akili kwanza ya mtu, na sababu wengine naweza nikatoa kwa wazazi wetu, nao wanashindwa kutukumbusha mila zetu kama sisi watoto. Unajua mila ndo inakuwa inaongoza kabila fulani. Ya, mimi ni wa kabila hivi, kuna mila zinakuwa kabila hivi na kwa na mila yake.
Yeah,
Kwa hiyo kama kabila zetu sisi Wakongomani kwa kufikia hadi kuanza badilika hivyo, niseme sana huku Marekani, japokuwa na sehemu zingine wanabadilika, lakini huku yani tumebadilika sana.
ni zaidi.
Ya, naweza nikasema wazazi wetu nao sometimes wanachangia, lakini hawachangii. Kuna wamoja na wengine wana moja. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ukikuwa unamfundisha mtoto, kwa sababu wanasema mtoto anaanza kufundishwa bado angali mchanga.
Yeah,
So ukikuwa unamfundisha mtoto mila zenu za kabila yenu, lazima atakuwa nazo. Kuna wengine hawezi kuwa nazo, wanaweza kuja dharau huko mbele, lakini anajua mila zetu ziko hivi, japokuwa atakuja dharau, lakini anazijua.
yeah,
So wazee wetu huku Marekani hawatufundishi mila zetu za sisi Wakongomani zinakuwaga aje. Yeah. Ingekuwa wanatufundisha, labda watoto wengi wasingepotelea kwenye hali za hovyo huku Marekani. Na wengine wanafundisha akili za mtu hazikuwa zinajulikana anaweza kuwa aje. Lakini ukikuwa unamfundisha mtoto, unampashia somo nzuri, lazima mtoto ataelewa mimi ni mtu gani na natakiwa nifanye nini na hiki natakiwa nisifanye. Kwa hiyo wazazi wetu, mimi ningetaka tu kuwaomba kitu kimoja, wasituchoke, sisi ni watoto wao. Kama hawatuweki chini, hatuwezi tukajua kitu fulani cha kufanya au kitu kizuri au kibaya. Kwa hiyo wazazi wetu wangefanya kitu kimoja, wao wanatuweka chini sisi watoto wao yani watukumbushe mila zetu. Wengine wanajua mila lakini wamesahau, na wengine hatujui.
yeah.
Kama mimi hapa zingine najua na zingine sijui, ile ambazo sijui zile mimi ningeomba wazazi wetu watukumbushe mila zetu zikoje.
Zingine hujui, inabidi wakukumbushe.
Wao wanatuweka chini sisi kama watoto wao, wakituambia mila zetu zinakuwa hivi, tunaweza tukafanya hiki na tusifanye hiki, kwa sababu tusipotee.
Yeah,
Sababu kwa sasa vijana wengi tumepotea kwa kutokujua mila zetu. Ya, mimi ndio ningetaka tu kusema.
Mi nafikiri kwa upande wangu ni zaidi sana kile kinasababisha wazazi kuwa kama wanatuachilia ni kwa ile sheria ambayo ipo huku kwamba
Marekani hapa.
Yeah.
mtu unapoeneza miaka 18, mzazi, mtu unaweza ukajitetea mwenyewe, unaweza ukafanya kila kitu ambacho unajisikia wewe, na hicho kitu kinasababisha vijana wengi kuto kusikia wazazi wao tena, na haswa hii kitu inayoitwa kwamba hii kitu kinachoitwa 911 siku hizi.
Sasa ni akili.
Siku hizi ndio, sikia kwanza. Siku hizi unajua, kama unavyojua, mara nyingi watoto ama watu ambao wazazi wetu wanaongoza, I mean, sisi watoto ndio tunajua Kiingereza.
Yeah, yeah,
Tunajua kuzungumza na wazungu, si eti?
Ndio.
Kwa hiyo mzazi lazima atakuwa na ile uoga
Ile hofu ya
na wewe, kwa sababu afu ukija kukuta sasa wewe mzazi anakujali sana, lakini wewe kwa sababu unajua kizungu. Kwa hiyo mzungu sasa unakuwa na ile hali ya kupinzana sana mzazi.
kumzidi.
Mzazi akifanya hichi na unataka kumwambia, oh, huko ni Marekani, huko kila mtu anakuwa na fabi anajisikia. Ukinisumbua sana napiga na call 911, mzee unaenda ndani, unaona?
Ya, hiyo ni mojawapo.
Unaona? Sasa hiyo kitu mara nyingi wazazi wao wanaogopa sana hiyo kitu. Kwa sababu gani? Ndio hiyo ndio sababisha zaidi sana vijana wengi wanafikia stage hata ya kumiliki bastola, kitu ambacho Afrika tulikuwa hatukifikiri,
Ya, hatuna kabisa
hatuzani labda kama kuna mtu anaweza kufikia hiyo stage labda ya kumiliki hicho chombo, unaona?
kumiliki bastola.
Lakini tunakuja kufikia kwa sababu gani? Sheria zinaruhusu, na alafu pia wanakuambia mtu unapofikisha miaka 18, haijalishi uko unaishi kwa wazazi wako, uko unaishi kwako, una maamuzi mwenyewe, unaona?
Unaweza ukafanya maamuzi yoyote ile. Ya,
Kwa hiyo kwa namna hiyo naweza kuzungumza kwamba ndo huo, kwa hiyo njia ya kucall 911, yani ile ya kuita polisi kama kuna tatizo ama kuna mtu anakusumbua vyovyote vile ama anakutishia.
ya,
Kwa sababu kuhusu naelewa tena ile hali ya wazazi wetu mara nyingi wanapendaka kutukaripia kwa sababu tumeenda wrong.
ya,
Sasa hiyo kitu ya hiyo ni kitu ambacho ni asili yetu.
na ile ndo asili yetu ile.
Sasa kwa asili yetu ipo hivyo, lakini sasa kulingana na mtoto uzungu ni mwingi, ameshachukulia huku kama ni kwao.
Ya,
Mzazi wake tena kumwambia kwa lugha hii zile za kule kwetu, anaanza kuona sasa, anaanza kumuingilia kwenye maamuzi yake, anaanza taka kumrudisha kama ni mtoto wakati ashakuwa mtu mkubwa.
asiki. Ya,
Kwa sababu tunaelewa tena kuna wale ambao wanajua akishafikisha miaka 18 ameshakuwa watu wazima, mzazi hawezi kumwambia chochote, yeye ndio yeye, si unaelewa?
ya, leo sasa.
Yeah. Kwa maana hiyo ndio naweza kuzungumza kwamba hii hali imewafunga wazazi wetu zaidi sana kuto kutukaripia sisi au kuto kutufokea wala kuto kupiga watoto, kwa sababu ukizingatia akimpiga anaweza call 911. Kama akucall 911 11, kuna mabills na wageni baadhi wanakujaga kwenye manyumba, anategemea wewe uzungumze.
Ya,
Ukumbuka hapo asha kutandika makofi, kuna vile masira mzee anitandika.
tayari amenitandika.
Sasa utakuwa na mtafasiri na kwa tofauti na venye anakuambia. Yaani inakuwa kama vile unamrevenjia mzazi wako kwa kutumia ule mzungu. Unakuwa kama unamtukana fulani.
Ya,
Kwa nini hakusoma sijui hivi na hivi. Sinaelewa tena.
nakuelewa brother.
Ya, hivi ndio naweza kuzungumza kwamba ndo mara nyingi wa wazazi huwa wanatupoteza watoto na namna hiyo.
Ya,
Na kufuatana na zile hali pia za anapoenda shuleni anakutana na marafiki wengine ambao wapo tofauti, ambao hawajui asili yake halisi.
Yeah.
Sawa, anapoungana na hao marafiki nao ndio wanakuwa wanamjaza ule ujinga wao wa huko.
ya, ya,
Yeah, ndo maana nimesema kwamba ni akili.
Unaona?
Ndo maana kwamba ni akili ya mtu sasa. Ina hapo inacheza.
Yeah.
Unaona? Na kingine kitu ambacho ningependa kuambia mdogo wangu Trop ni kwamba sio kila mzazi ana busara na hekima.
Yeah.
Ndio.
Unaona? Kuna baadhi ya wazazi ambao sometime wanasupport kitu ambacho kinafanya mwanao. Utakuta mwanae alikuwa, utakuta kwanza mwanae yuko pale anasubiria wewe mzazi umshauri kitu.
Kabisa.
So unajua huko 100% kwanza niwaambie kitu. Wazazi wana percent kama almost 75% ya kupoteza mtu na 75% ya kumtengeneza. Anapata yeah 75.
75 wana 100% hao watu.
Ano,
Wana 100% hao watu wazazi. Okay? Wazungumza sikia, wanaweza asilimia chache kama huyo kijana atakuwa ameshakuwa mtu mzima, lakini kutoka kingali mdogo wazazi wana experience nyingi, wanaweza kukuharibu toka ungali mtoto, wanajua kutengeneza na kwa kiumbe kimoja cha ajabu hivi duniani.
sasa
Unacheka.
Ya, nafikiri umewasikia mablaza jinsi wameongea, na mojawapo ya vijana au wasichana hapa Marekani kubadilika, naweza nikasema ni wazazi. Sababu ya kwanza ni wazazi, sababu ya pili ni kufuatana na sheria zilizoko hapa Marekani. Ukiangalia sheria ambazo zipo hapa Marekani zinawafanya watoto wetu kuharibika, na ukiangalia cha pili, simu wanazotumia, hizi simu wanazotumia, wanakutana na mambo mengi sana. Utakuta mtoto bado ni mdogo, lakini kwenye simu anavyoona na anavyovifanya kwenye simu ni vingi zaidi.
Yeah.
Na ukiangalia hata mashuleni anakutana na marafiki ambao wanavutaga bangi nini, kama naye ana akili kama blaza gisi anasema hapo, ni akili ya mtu, kama akiwa mwenye akili ambazo haziko sawa ya naye unakuta ya unajikuta naye amebadilika ghafla.
Yeah. Zinapenda vijana hizo akili zao za kwa Marekani. Yeah. Anaingia mwenyewe mmoja.
Kwa hiyo wazazi tu tunakaa chini tu tunashauria watoto wetu moja mbili tatu, japokuwa anajua wewe kipindi unaendaga kazini watoto wanakuwaga wapo shuleni, jitahidi hata usiku mida gani waweke watoto chini
Yeah.
Hata dakika 30 tu za kushauri.
washaurie. Ya,
Subiri kwanza. Kingine kitu hapo kwenye umesema kuanze kukaa na sisi nani watoto chini.
Watoto chini.
ya,
Yeah.
Unajua kwamba elewa kwanza Marekani kitu cha kwanza kuna makazi zingine ambazo tuko nazo. Kuna mmoja anatumika usiku, wengine wanatumika jioni.
Yeah.
Unaona? So mi kingine kitu ningeomba kwa tusilaumu 100%. Ndio maana kwamba nilikupatia 75% ya parents. Ndio sababu ya hichi kitu.
Yeah.
Unaona?
Ndio.
Wanatumika kazi, mmoja utakuta mmoja anatumika usiku, mwingine jioni, kitu hivi. Sasa ile time anakuja anachoka, unaona? Sasa hatapata ile time ya kushauria nani watoto wake, kitu kama hicho. Unaona?
Yeah.
Kwa amevungwa hicho, amesubiria uko na kazi, nikuja tu nianze tu kukushauria. Nitakuja na hasira zangu huko kazini. Haujui kama nimekutwa na nini. Unaona?
Yeah.
Lakini tuseme kwamba kikao huwa kinasaidia, lakini
ya,
Si mara nyingi.
si mara nyingi sana, mara moja mara moja ni kufuatana na akili yako. Kama utafuata kile ambacho mzazi amesema, ni wewe sasa utachuja sasa akili yako na wewe uamue nifuate nini.
Yeah. Yeah, wanakwambia kila kuambiwa changanya na ya kwako.
Hapo umesema vizuri. So, unajua kikao kinajenga na kikao kinabomoa. So na familia ambayo haifanyi vikao, yani hiyo familia hivyo ujue hiyo haijengagi wala ya.
Ina mapungufu tuseme.
Kwa hiyo so kwa sababu kikao kinawekwaga, kwa mfano ukiona kitu fulani kiko vibaya au mnatakiwa mtengeneze kitu fulani ya mrekebishe.
ya, ukirekebisha.
So kikao kinawekwa.
Ndio.
Sasa ukisema makazi, kweli makazi yanabana wazazi wetu kabisa, lakini kuna maweekend unaweza ukachukua watoto wako dakika tu 30 zinatosha kumwelimisha mtoto, kumkumbusha kitu gani inatakiwa ufanye. Ndio maana nimesema wanatakiwa watukumbushe. Kuna vijana ambao walikuja walitoka Afrika wameshakuwa wakubwa, wanajua vimoja vitu, au inatakiwa wakumbushwe, wakumbuke kama wao ni wakina nani.
Ya,
Unasikia?
Okay.
Na wale ambao wamezaliwa huku inatakiwa waanze kufundishwa toka wangali wadogo, kwa sababu wakikua wajue hiki kitu gani mila zetu inahitaji hiki kitu. So kama jinsi ulivyosema, kikao ni kitu kizuri sana, kinatengeneza nyumba ya mtu. Ya, familia inapaswa kuwa na vikao vya kuelimisha watoto wajue kitu gani kibaya, kitu gani kizuri.
Yeah.
Kama hivyo ndio ningetaka tu niongezea.
ya, vizuri sana.
Nadhani nikazungumza kwamba kwa huku Marekani zaidi sana tuna watu wengi ama tunaweza kuzungumza watumishi ama watu wote. Tumewaachilia sana watoto, yani ni watoto wetu mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wanatoka wakisha kuwa tu wanaanza tumwa shuleni, wanaenda kukutana na watu ambao hawamjui Mungu.
Ya,
Unaona? Na zamani tulikuwa tuna ile kawaida ya watoto wanaenda kanisani asubuhi Sunday school.
ya,
Unajua ile masomo naweza kuzungumza Sunday school ya ni masomo ya asubuhi ya watoto.
ya,
Yeah, kweli, yeah.
Yeah. Ilikuwa inatusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Ilikuwa inatusaidia kumtengeneza mtoto kwa sababu kuna anaenda kupata mafundisho ya kimungu.
ya,
Na mafundisho ya kimungu siku zote huwa inakuwa inanyoosha mtoto kwenda kwenye njia ambayo ipo sahihi.
upo sahihi.
Lakini huku tuna upungufu zaidi wa
Hayo
hiyo masomo. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi watoto wetu wanakuwa wapo design hiyo, kwa sababu zamani sisi, mimi nilikuwa ni mtoto wa kwenda Sunday school zaidi sana. Na ndio maana nilikuja kuwa walau natulia kidogo. Si kwamba sasa hivi nimetulia sana, sijui.
Hapo sawa, sawa.
Ya, walau natulia kidogo.
vijana
Walau natulia kidogo. Unaona? Kwa hiyo Sunday school inatutengeneza sana. Huwa inatutengeneza kwa sababu gani? Kuna zile sheria za Mungu ambazo wanataka kufundishwa kule watoto, alafu zinakuwa, unajua watoto wanakuwa ni wepesi sana kushika maneno, unaona?
ya,
Kwa sababu wakishashika maneno, yale maneno yanaweza kuwa yanaongoza katika ukuaji wao. Wanajua kudanganya ni vibaya, wanajua kufanya kitu hiki ni kibaya. Kwa sababu gani? Wamefundishwa shuleni au masomo ya Sunday school. Unaona? Lakini huku tunakuwa kana ile kawaida ya watoto wakishakuwa tu tunawatuma kwa masomo. Oh, masomo ndo taifa la kesho. Wanaenda huko. Sasa huko kwenye anakuwa naenda, wanaenda kukutana na watu tofauti, na watu aina ambayo hawamjui Mungu.
Yeah.
Unasikia kuna watu wanazungumzaga hapa Marekani kwamba they don't trust in God, yani hawaamini katika Mungu kabisa. Sasa mtoto wako anaenda kujikuta anaingia kwenye kundi kama hiyo, unafikiria atakuwa na hofu gani?
Yeah,
Unajua mtu mpaka ufikie kwa mtu mzuri lazima uwe na hofu ya Mungu ndani yako.
Ndio.
Hiyo hofu ya Mungu ndio inasababisha mtu kujitengeneza na kuja kuwa mtu mzuri, mtu ambaye anaheshimu wazazi, kwa sababu huenda kushuleni wanaweza kuwafundisha msiheshimu wazazi, lakini kwa sababu kwa anaenda Sunday school ama masomo ya kikanisa, atakuwa anakuambia unalazimika kufanya nini?
Wakakufundisha kuheshimu wazazi.
Kuheshimu wazazi. Na hiyo kitu ukiweka kwenye akili, hayo mambo ambayo wanazungumzia kuhusiana na kukosa adabu, kuzungumzia mzazi kwa njia ambayo si nzuri, nafikiri hautakuwa nayo wewe, watakuwa nayo wenzako ambao hawakuingia kwenye hayo masomo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ningependa sana kuzungumza na wachungaji ama watumishi wengi wapende sana kufundisha watoto haya masomo haya huku haswa huku Marekani, kwa sababu wengi ambao watoto ambao wamezaliwa huku hawamjui Mungu kabisa, na wakiingia kwenye haya makundi hawatakuwa na hofu yoyote ile.
Yeah. Ndo wanafanya chochote kile ambacho wanataka.
Yeah, ndio nataka kujikuta tunatengeneza wauni wa huku Marekani, yani wavuta bangi, wauaji, unaona? Yani watenda dhambi wakubwa. Si unaelewa tena huku ndo kwenye huko shetani wote wote huku.
Yeah. Ndo kwenyewe.
Yani huku mwanangu shetani anatembea na mikono huku mwanangu.
yeah.
Anatembea na miguu muda wote. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ningependa sana wazee wangu ama wazazi wangu zaidi sana watume watoto kumakanisa, yani kumakanisa sorry. Kanisani.
Yeah.
Kanisani, okay.
Kanisani ili waweze kupata japo kwa wiki moja mafundisho ambayo yanaweza kuwarekebisha kwenye maisha yao.
Inakuwa vizuri zaidi.
Ya kanisa, yeah.
Inakuwa inapendeza zaidi na tutakuwa tunapunguza ile asilimia kubwa ya watoto kuharibika. Asanteni sana.
Yeah, okay. So
Kitu gani zaidi sana kinachofanya wasichana zaidi sana ukiangalia kwenye mavazi wamebadilika sana? Ni kitu gani zaidi sana wasichana, upande wa wasichana zaidi? Kwa sababu ukiangalia utakuta msichana anavaa nguo fupi hata kwa makaka zake anapita na kaka zake wapo, lakini anapita na nguo fupi, anaenda shuleni na nguo fupi. Ile inatokana na nini zaidi sana? Au kwa sababu wameshajua dunia au vipi?
Ni kama nilivyosema, ni ile uhuru tayari wanaona kabisa, unajua mpaka mwanamke afikie stage ama binti afikie stage anavaa nguo fupi mbele ya wazazi wake, that means anawamudu, anawaweza wazazi wake. Kwa maana anajua kabisa akivaa hivi wazazi wangu hawatazungumza chochote, na wamudu hawezi kunifanya chochote.
Yeah.
Naweza nikazungumza kwamba mpaka anatembea mbele ya kaka zake na nini, kaka zake wanachukulia kawaida. Unaona? Ndio ile nilizungumza kwamba watu wa huku, vijana wengi tumekuja kuiga hali za huku. Mabinti wengi wa huku ni watu ambao wanapenda kuvaa masuruali za kubana, wengi wanavaa magauni bufupi bufupi, unaonyesha maungo yao, mapaja yote nje,
Yeah.
sure.
sijui nini, maziwa na kakaa nje namna hiyo. Unaona? Sasa hao nao wanakuja kufuata ile hali ambayo alikuta huku.
Ile ya
Sijui kama ndo wanajiona nani, sielewi. Unajua?
au vipi? Labda wanaona akivaa vile ndo wanaume wavulana watavutiwa na yeye zaidi sana au vipi?
Ah, hicho umeongelea, hiyo ni ukweli.
Ni zaidi sana ipo hivyo.
Hiyo ni ukweli sababu
Unajua mara nyingi wanawake huwa wanavaa nguo kwa sababu ya wanaume, na wanaume pia siku hizi wanafanya vitu kwa ajili ya wanawake.
wa get attention.
Na ndio maana utakuja mkuta kijana, mara nyingi vijana wengi siku hizi wanakuwa na wao wanasuka, sio kwa sababu anataka tu kusuka ili wanawake waone amesuka.
Waone amesuka.
Unaona? Mwanamke anavaa nguo fupi sio kwa sababu aseme anakosa manguo, manguo ziko mingi, lakini ili sasa wanawake wanaume waone yale mapaja yake.
Ah, ili awaone. Ila
Unaona?
Yeah. Hiyo ni kama hiyo ni kweli kabisa.
Hicho ndicho ambacho wako wanafanya siku hizi. Sawa. Kwa hiyo naweza kuzungumza kwamba vijana wengi wanakuwa ni watu ambao wanautangaza uasherati live.
Yeah.
Wanatangaza umalaya live.
Ah, okay.
Wanajiweka hadharani kwamba mimi Ninauza.
Nauza ya.
Ni wewe tu.
Hauwezi ukafunika biashara vyako, wateja hawataona. Ni lazima uweke wazi
Unajua, yeah.
Matendo pia yanaonyesha, matendo
ya.
Unajua sio lazima mtu akwambia aseme ninauza.
yanaonyesha.
Hamna.
Unaona?
Wewe utaona pale wametereki pale.
Utaona tu venye amevaa tu, uone kama imeterekwa hivyo.
Unasema ya kweli kweli wametereka pale.
Yeah. Kama na yeye anakuambia ninauza.
Ninauza.
Yeah, kaka mimi.
Na kama ilivyo kawaida siku hizo hata ukimuuliza sema uko na boyfriend atakwambia niko na boyfriend.
So yeah,
Lakini ukimtolea pesa boyfriend anafutika.
okay.
So unaona?
Yeah, subiri, naweza kujibu hapo.
Katika harakati
Naweza kujibu hapo.
Zungumza.
ndio.
Yeah, mi ningetaka kusema kwamba unajua kwamba kwa sasa generation ya sasa unajua ni vigumu sana
Ndio.
Yeah.
kubadilisha mtu ambayo mtu unapenda ama unapenda ni kufuatana sasa na akili yake sasa. Yeye kama atakubali kubadilika ni yeye. Unajua siku hizi watu wanapenda show off sawa. Wanapenda ili kujionyesha eti kwamba mimi navaa nini? Navaa vitu vya mafashion ambazo
Vya samani sijui.
Ya gharama.
vitu vya gharama, unaona vitu kama hivyo.
Vitu ya bei ghali.
Eh? So dada zangu, kitu kama hicho ni kwamba unajua inabidi tuseme kwamba kingine kitu ni kwamba hawana hofu ile ya kimungu.
Aibu.
Aibu hawana. Unajua hofu. Yeah, hiyo ni kweli. Unajua kitambo kimila na desturi walikuwa nani, ukiona tu mwanamke tu ama akifanya kitu tuseme tu kwamba kitenge ama nguo imeenda hivi imeonyesha tu kidogo mwili wake tu, goti tu,
Goti tu mwanangu. Anakuwa kama vile umemweka uchi.
yaani amekuwa kama yule amekaa uchi, yani hata kama akionekana hadharani na mtu yoyote ule ama akinani pronounce, unaweza tu ukaingia kwenye shida ama ukapigwa hata na kupigwa,
Yeah.
Yeah.
unaona. Lakini huku kwetu unajua kwamba anasema ah, ndo nguo tu ndo zuko huku mara hivi, unaona, ni vitu tuseme kwamba ni vitu vya kuiga, wanapenda kuiga, yaani wasifuatane na mambo ya kidunia sasa hivi. Ningependa kuwashauri, unajua mwanamke anakuwaga anaonekana kwa tabia, mavazi na akili.
Yeah.
Unaona, wanawake wa sasa hawajui hicho, wanajua show off, niende ninunue makeup
Liposti.
Yeah.
aposti ku TikTok
Yeah, labda kitu kimoja ningependa kuwashauri dada zangu.
Waitisha mwanangu.
Mimi hapo ningetaka kuambia, unajua Wabembe wanakuwa na msemo wao, wanakuwa nasema nimesahau hapo.
Ongea tu tutakuelewa.
Yeah, lakini wadada zetu mimi ningetaka tu kuwashauria kitu kimoja. Yeah, kuvaa mavazi sio vibaya.
Ila mafupi ni vizuri.
Yeah. Kuvaa mavazi sio vibaya. Ila mavazi gani unayovaa sasa?
Okay.
Ndio baya.
Ndio nimekumbuka Wabembe wanasema
Wateche.
awateja.
hivi, iwata tilasona ila watechi sasa ali
Watata wateche.
Nafikiri watakwenda kuelewa.
Wabembe wataelewa. Kuvaa sio vibaya ila unavaaje sasa?
Yeah.
Nasikia. Kwa hiyo madada zetu wao wanajiangalia, wao wanajijua kama kisi brother alisema pale, akili ni mtu. Ukijijua wewe ni mwanamke utavaa ambavyo mwanamke anapaswa kuvaa.
Yeah.
Lakini kama wewe sio mwanamke utavaa ovyo. Kwa hiyo madada zetu mimi nikataka kuwashauria wale ambao wana akili atasikiliza jinsi ninavyosema hapa.
Yeah.
Tubadilike, tubadilike, tuache kuiga vitu ambavyo tunaona tu. Haujui wale wanavaa vile kwa sababu gani na wewe unaanza vaa. Kwa hiyo tubadilike, tujue tumetoka wapi au tukoje sisi. Kama wewe ni mwanamke, vaa jinsi mwanamke anavyopaswa kuvaa. Na wewe dada ambaye unazidi kujistiri kama mwanamke, mimi nakwambia uendelee tu, uendelee tu
Endelea kujistiri.
Yeah.
kujistiri, utapata tu. Maana wengi kama jinsi alivyosema brother pale, wengi wanavaa kwa sababu ya kuonesha wanaume. Na wanaume ya wengi wanavaa ya kwa sababu gani?
Sio wengi. Ndivyo
Na wanaume sisi ukivaa hivyo sisi tunakuja, hatukuji, tunakuja wengi tu.
Hamji kwa malengo, nakuja kwa kuharibu.
kwa wingi. Hiyo exactly kabisa unajua. Anaweza
Wanaume tunakuja wengi, tunakuja wengi na hatukuji kwa malengo. Kama wewe unavaa vaa vyako vya ovyo kwa sababu kutuonesha, tutakuja lakini tutakuja kwa malengo. Tutamfuata ule ambaye anavaa vizuri ndio tutamfuata kwa malengo, lakini wewe ambao unavaa vaa ovyo, hakuna mwanaume anayetaka aseme uko anaambiwa aseme mwanamke wako wewe, yeah, mwanamke wako wewe, eh, lazima
Yeah. Onya ko.
yani ana maosavino tutamwona.
Ya, nafikiri mmemwelewa blaza.
atakuja kwa malengo fulani na utabaki tu. Kama ni kuzalia utakuwa unazalia kwenu, Mwanaume huyo anakuja anakupiga mimba, unazalie kwenu, mwingine anakuja hivyo hivyo, lakini yule ambaye alikuwa anajistiri, anajionyesha kama yeye ni mwanamke, ataolewa na ataenda jenga familia yake vizuri.
Shega kabisa.
Yeah. Nafikiri madada zangu watakwenda madada zangu watakwenda kunani zaidi,
Moja tano, mimi nakubali sana mwamba.
Ya,
watakwenda kuelewa zaidi.
nazungumza kidogo hapa.
Yeah.
Anaweza nikazungumza kwa wanawake, unajua wao wenzetu bana, mara nyingi huwa wanafuata wanaume. Unajua mpaka mwanamke akifikia stage anaanza kuvaa nguo fupi, ina maana kwamba attention ya wanaume walioko maeneo hayo wengi wanapenda sana wakivaa nguo fupi, kwa sababu mara nyingi wanawake wanaendaka na sifa za mwanaume.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Wenda alivyokuwa amevaa magauni yale, si unaelewa tena, gauni anavaa kama Musa, si unaelewa?
Alikuwa atongozwi. Yeah.
Yani kutoka chini mpaka juu, yani
Hakuna mapanyalodi wowote ambao walikuwa wanakuja.
sasa wenda alipata kijana ambaye anampenda aonekane kwa muonekano ambaye anamtaka. Si unaelewa tena wanawake wanatengenezwa venye mwanaume anataka hao.
Yeah.
Hiyo.
Yaani wanapelekwa kama upepo.
Si unaelewa? Anayemtengeneza mwanamke ni mwanaume, anayemtengeneza mwanaume yeah.
Ni mwanamke.
Ipo namna hiyo. Kwa hiyo naweza nikazungumza zaidi sana kuwalaumu dada zetu hawa, sidhani sio tunaweza kuwalaumu, lakini zaidi sana na wanaume pia wanahusika katika hiyo.
Kwa sisi wanaume hapo.
Unaona?
Kwa hiyo tukiongea vijana, acheni kusapoti sana, kwa sababu vijana ndo njia moja, ni njia moja ya kufanya wasichana wavae nguo fupi.
Ni asilimia nyingi sana vijana kuwafanya wanawake kuwa namna hiyo, kwa sababu mara nyingi wanaovaa namna hiyo ni kwa ajili ya wanaume, sio kwa ajili yao.
Kwa hiyo wawe kama mimi hapa, wanaangalia tu, wanapita, au sio bwana?
Hamna. Unajua
Kwa sababu mimi naangaliaga tu napita.
mwanaume ndo ana huo uwezo wa kumbadilisha mwanamke kutoka kwenye njia hii kwenda mpaka kwenye muonekano fulani. Unaona, kama uko na date na mwanamke ambaye ako na ana hiyo tabia ya kuvaa nguo fupi, wewe ndio unaweza kumtengeneza. Sawa, unamwambia bana, mimi ukiwa kama mpenzi wangu nakupenda sana, lakini kwa aina ya mavazi kama hayo mimi siyapendi, kwa sababu siku zote mwanaume ambaye anampenda mtu huwa anapendaga kumuonesha njia nzuri, na kama unavyojua sisi wanaume ni wazee wa jealous, yani wivu, wivu, wivu kweli.
Wivu kibao.
Hawezi ona mwana kama vala hivi itakuwa sasa anaingia pale.
Hawezi ukataka mwanamke wako, hawezi taka mwanamke wako aoneshe vitu vyenye ni vyako private mbele ya washikaji, si unaelewa tena?
Yeah.
Yeah.
Ile wivu, si unaelewa tena?
Yeah, lazima.
Kwa sababu ukiona tu anapita tu pale, oh, ule demu wale wange ni kama sasa wewe ndio boyfriend yake, ule demu unasikiaje?
Yeah, lazima utajisikia vibaya.
Kana
Sasa huyu jamaa anaanza mambo gani? Mambo gani tena hayo? Unaona? Anataka kuleta mambo ya mieusho.
Yeah.
Kwa hiyo mwanaume ndo anamtengeneza mwanamke. Kwa vile venye anashampenda, amesha kwenye relationship, then anaanza kumwambia sasa aina ya mavazi ambayo anataka yeye avae. Anataka uvalie magauni ya namna hii, manguo ya design ya kujistiri namna hii.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo mwanaume anaweza akamweka mwanamke kuwa navaa nguo za kujistiri, na pia mwanamume anaweza akamfanya mwanamke kuvaa nguo za kutokujistiri. Kulingana na Biblia wanakwambia mke amtii mwanaume na atamtii kwa kila kitu, kwa kila jambo.
Yeah.
Na kumsikiliza.
Sawa. Kwa hiyo yule mwanaume akimwambia sasa nataka uko unavaa nguo kama vile sasa wa malaya wa Ubungo, unaona?
Yeah.
Sikiliza sasa, unaona?
Hapo brother, ni kwamba unajua kwamba kingine kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba unajua kwamba kwetu nyumbani Afrika kitambo, unaona, tukisema kama hizi mila zetu za Kibembe kitambo, wazazi walikuwa wanaongea kwamba mimi nimetoka kupenda mtoto wako, ana tabia nzuri, naweza nikapenda aolewe na mtoto wangu, kitu kama hicho.
Ndio. Ndio.
Unaona? So tunasema kwamba ni baadhi, yani mavazi hapo ya umeongea kweli sana. Nimekubali hicho kitu. Kwa mavazi, dada zangu kabisa, mjicontrol sana kwa mavazi kwa sababu sisi wanaume tumeishi, yani tunaishi kwa tamaa.
Yeah.
Tunaishi kwa tamaa na tunatamani kitu ambacho tunaona. Na usiige tu kwamba nivae hivi ndo nitapendwa sana mwanaume. Sisi wanaume tuna akili nyingi sana.
Yeah.
Tunakuwaga, mimi kuna kitu ambacho nitakuwa natafuta kinahitaji. Nahitaji mwanamke ambaye atakuwa na heshima, atakuwa ananisikiliza na atakuwa anaelewa ambacho kinasema.
Yeah.
Na atakuwa anajistiri. Unaona? So ni kitu ambacho tu cha dada zetu kuwa na jicontrol. Wanaume tunachagua wanawake. Tukiona kwamba unakuja hivi hivi tunaenda hivyo hivyo ambavyo umekuja.
Unaenda jinsi Yeah.
Na mali naweza kuzungumza sio kwamba unaona. Unajua wanaume wengi tunakuwa na ile tabia ya kutaka yani kama unamtaka mwanamke wewe ndio utamtengeneza awe namna gani, lakini kama umtaki venye atakuja ndio utapita naye.
Yeah. Ndio wewe utaenda naye. Yeah.
Haya wanangu, vyo kumaliza hapo basi.
Yeah, asante sana. Naamini madada zetu na wakaka zetu, watu wote kwa ujumla, naamini mtakwenda kujifunza vitu vingi zaidi kufatana na mambo yanayodili zaidi sana kwa madada zetu. Kwa hiyo usifikiri wewe kuvaa nguo fupi ndo utatuchukua sote au ndo utatutisha zaidi au ndo utatuongoza zaidi. Wengine watu tunaona tu, sio kwamba eti na ukivaa nguo fupi mimi kwako sitakuja na malengo ya kukuoa, nitakuja ili nipate kile ninachokiona afu niondoke. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ukijistiri, kazako nyumbani, tulia, ipo siku tu na kuhakikishia lazima mwanaume mwenye malengo mazuri na wewe atakuja na atafika nyumbani. Kwa hiyo usichoke kusubiri, wanasemaga usichoke kusubiri, siku yako inakuja. Kwa hiyo asante sana, naamini mtakwenda kujifunza vitu vingi zaidi. Na mimi hapa naitwa Vegostar Babala.
Na kingine kitu ningependa kuambia kuhusu hizo nywele, mwanaume unapaswa kuona. Unajua sometimes hizi nywele
Unamwambia wewe kijana
na wewe pia hizi nywele.
anakuambia kuhusiana na nywele.
Please guys, unajua kwamba hizi nywele ndo zinatuma mwanaume kidogo kuheshimiwa.
Ndio.
Yeah.
Si tu kwamba unaweka madread nywele mingi sana eti kwamba ndo onekane eti kwamba mimi ndo star, hapana.
Hapana.
Ndio.
Sometimes maintain nywele, hizi nywele hizi zitengeneze tu fresh, lakini sio mpaka uweke madread kusukwa.
Hapo.
Unaona
Ya ndio maana tunazitengeneza.
Hapo mtumishi unataka
kivipi?
Kwani
kunirudisha kwenye kitabu, unajua.
unaona nywele zangu ziko vibaya?
Unataka kusikiliza lakini unataka kunirudisha kwenye kitabu hapo unajua.
Unataka kumrudisha kijana kwenye kitabu hapa. Rudia kaka, rudia.
Anataka kuniambia kwamba ni dhambi kijana kuwa na nywele nyingi au
Kuweka nywele hivi nimeharibu hapo.
No, kuweka nywele nyingi sio mbaya, bali jua jinsi ya kuzitunza.
Jinsi ya kuziweka, uzitunze.
lakini pia kwenye Biblia pia wanakuambia kwamba usinyoe kama usinaelewa.
Ndio maana niliuliza nywele zangu ziko vibaya? Nywele zangu ziko vibaya?
Never man man.
Ya, asante sana.
Okay, so
Yeah.
Ya, asante sana. Hii hapa ni Shaban King TV. Bwana, usikose kusubscribe, like, share na comment. Sisi tunawapenda sana. Naamini utakwenda kuenjoy kwenye habari hii. Na mimi hapa naitwa Vegostar Babalao. Thank you so much. Bye bye.
woo, shibidede.